Kama alivyosema wenzangu, dhamira yetu ni kuja kwa mara nyingine tena kuomba ridhaa zenu. Tunaombeni sana ndugu zangu wananchi wa jimbo la Wingwi, ifikapo tarehe 29 bila kupepesa macho, naombeni sana mtuchague, mtupigie kura zenu. Lakini kwanza tuanze na kumpigia kura za ndio mama yetu mgombea wa urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia Chama cha Mapinduzi, Daktari Samia Suluhu Hassan. Naomba mikono juu kuashiria kwamba tunakubali kwenda kumchagua. CCM oye! Lakini vile vile tusiache kumchagua Daktari Hussein Ali Mwinyi, mgombea wa urais wa Zanzibar kupitia Chama cha Mapinduzi. Naomba mikono juu, mtampa kura. Lakini vile vile tumchague kaka yangu mwalimu yetu Yunus Mbaruku Kombo. Naomba kwa pamoja ikifika tarehe 29 tumpigie kura za ndio. Mikono juu kuashiria tunampa. Hali kadhalika kwa madiwani wetu wa wadi ya Wingwi, dadangu Mwandiche, na wadi ya Sizini, kaka yangu Idi, naomba sote kwa pamoja tuwapigie kura za ndio ili wawe madiwani wetu. Mikono juu. Hali kadhalika kwa kumalizia na mimi Omar Issa Kombo, mgombea ubunge, naombeni sana wananchi wenzangu, chonde chonde, siku ya tarehe 29 naombeni utakapokabidhiwa ballot paper au kwa maana karatasi ya kura, naomba uniangalie jina langu kwa unyenyekevu, kwa huruma. Ndugu wananchi, naombeni sana kura zenu ili niwe mbunge wenu nikawatumikie katika jimbo letu la Wingwi. Naomba kutokana na muda nieleze machache. Katika kipindi cha miaka mitano, kipindi cha kampeni, niliwaahidi kutoa tafsiri ya kiongozi mwakilishi wa wananchi. Mara nyingi wenzetu walikuwa wakichaguliwa wanakuwa watu wa kukaa Dodoma kujifungia vioo kudivert simu. Niliwahakikishia kwamba ndugu wananchi wenzangu, muda wote mtakaponichagua nitakuwa nikipatikana muda wote, na hilo nililifanya kwa vitendo. Lakini kama haitoshi, katika jimbo langu la Wingwi hakuna hata kijiji kimoja ambacho sikugusa miradi ya maendeleo. Kwa mfano, ukienda pale Chwakatumbe kulikuwa kuna changamoto ya maji safi. Wanafunzi hususani ndugu zetu wa kike walikuwa wanasumbuka, maji yanapofungwa hawana sehemu ya kupata maji. Tuliweza kuwajengea hozi pale. Sizini oye! Vijana wa Sizini niliwaahidi kwamba watakaponichagua tutakwenda kukarabati uwanja wao. Tuliukarabati lakini tukabadilisha matumizi. Niwaahidi vijana wenzangu, tutafute uwanja mwingine, mkinachagua tunakwenda kuweka uwanja mwingine sawa, ili tuweze kufanya shughuli zetu za michezo. Lakini kama haitoshi, ndugu wananchi, niliwaahidi mara nyingi wananchi walio wengi wa jimbo langu la Wingwi wanaojishughulisha na shughuli za uvuvi wanafanya shughuli zao katika maeneo ya Kigamboni pamoja na Mafia. Niliwaahidi nitakapoingia bungeni nitakwenda kulitetea suala la kusumbuliwa wananchi wakati wakifanya shughuli zao za uvuvi. Nilifanya kazi hiyo kwa vitendo. Hata hivi sasa ukiingia kwenye YouTube utakuta nilivyowatetea wavuvi pale Minazi Mikinda, Mafia pamoja na Tanga. Na baada ya kulisemea hilo, tumpongeze sana Daktari Samia Suluhu Hassan. Mpaka muda huu wavuvi wanafanya shughuli zao, hakuna tena kusumbuliwa. Na wao wenyewe wamekuwa wakinipigia simu kwamba kwa kweli tunashukuru Mungu tunaendesha shughuli zetu kwa utulivu kabisa. Lakini kama haitoshi, nenda Kijichame, tayari vyumba viwili vimekamilika vya shule. Nenda Nyanjani, nenda Chwakatumbe, nimetoa photocopy machine. Lakini kama haitoshi, nenda pale Kilindini, maeneo ya kijiji Kilindini Mapofu Mji Mpya, niliweza kupeleka mradi wa maji. Wananchi wa kijiji cha Kanambe Mji Mpya wanaendelea kunufaika na huduma ya maji. Lakini Kilindini Foundation imekamilika na Wizara ya Elimu tayari wameichukua, muda wote tunajengewa shule ya msingi. Lakini kama haitoshi, kwenye ilani hii ya Chama cha Mapinduzi, nenda kwenye ukurasa wa 70 na 71 unaeleza tutajengewa skuli za ghorofa kwenye jimbo letu la Wingwi. Nani kama Dr. Mwinyi? Lakini hali kadhalika nafahamu kuna baadhi ya maeneo bado kuna changamoto, mfano Limani, changamoto ya maji. Sasa hivi tunakwenda kujengewa mradi mkubwa wa maji kwa ajili ya kuondoa usumbufu wa upatikanaji wa maji katika jimbo letu la Wingwi. Kama haitoshi ndugu zangu, mpaka sasa hivi tayari Dr. Mwinyi ameendelea kuahidi kwa wazee wetu waliofikia miaka 70, kadri ya hali itakavyoruhusu anakwenda kupandisha pensheni jamii kutoka 50,000 hadi shilingi 100,000. Nani kama Dr. Mwinyi? Niwaombe wananchi, chonde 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 chonde, twendeni tukawapigie kura viongozi wa Chama cha Mapinduzi.
Ndugu wananchi wa jimbo la Wingwi, niendelee kuahidi nitakuwa mtumishi wenu, nitakuwa mbunge ninayesikiliza na kutatua kero za wananchi. Kero zenu, changamoto zenu nitazibeba mimi ili tuweze kuzitatua. Yuko mtani wangu mmoja alikwenda kule mjini Wingwi. Bahati nzuri alikushawahi kuwa mbunge wa miaka 5 kutoka 2015 2020. Badala ya kueleza wananchi alifanya nini, hata anakwenda kuwauliza wananchi nimefanya nini. Bahati nzuri wananchi wa mjini Wingwi walimjibu kwa sababu yako mengi tuliyoyatekeleza. Ndugu zangu, kutokana na muda umetuacha, niombeni sana mnipe kura zenu. Tumejipanga kwa kushirikiana pamoja na mwakilishi wangu na madiwani kulitetea na kuliletea maendeleo makubwa jimbo letu la Wingwi. Tunaahidi kwenu tutaendelea kuwa watumishi wenu wa kutatua changamoto zenu. Kutokana na muda, kidumu Chama cha Mapinduzi, naombeni kura zenu. CCM oye! Muda hautoshi, tutaelezana.